Ni mtu wa mitandao, hata wewe ni mtu wa mitandao, pita kule ukaona namna alivyoshambuliwa mpaka watu wakawa wanatoa mifano ya kwamba hivi kutoka Mikocheni mpaka Kisutu na kutoka Kisutu Mikocheni mpaka Dodoma, wapi mbali? Wanachama wenu ambao wako mitandaoni na wanaharakati wanaozungumza ukimya wa Freeman Aikaeli Mbowe kwamba anakikosea chama, anapaswa atoke aseme kwamba hiki sio sawa, hiki sio sawa. Lakini yeye aliulizwa kuhusu no reform no election, akasema hilo litazungumzwa na viongozi walioko madarakani. Kwako wewe kama makamu, kijana ambaye Mbowe amekukuza, unaridhika na ukimya wa Mbowe? Na kama hauridhiki, nyinyi kama chama, kwa sababu sasa hivi wewe ndio unarani shughuli za chama kutokana na mwenyekiti kuwa ndani na katibu kupigwa marufuku kwa mujibu wa taarifa ya mahakama.
Msajili.
Wewe unaridhika na hili?
Hasa ukizingatia alikuwa ni muasisi na mjumbe wa chama na bado ni mjumbe wa Chama cha Demokrasia na
Na ni mjumbe wa kudumu wa kudumu wa chama na chama, yeah.
Ni mwasisi wa chama. Mwenyekiti Mbowe ni miongoni mwa waasisi. Huyu ni mtoto wake na amekuwa naye chama hiki, amefanya mabadiliko makubwa mpaka hapa tulipofika. Sisi alituaga kwamba anapaswa kupumzika kwa muda kwenye mambo haya ya siasa, active politics kwa muda. Ndivyo alivyotuambia, na sisi tuna reserve hiyo right yake. Siwezi kwenda zaidi ya hapo. Tuna reserve right yake aliyotuaga. Mambo mengine ana haki nayo yeye as a person, lakini vile vile ni kiongozi wetu, kwa sababu mimi binafsi ni mwenyekiti wangu, ni mjumbe wa kamati kuu wa chama wa kudumu kama alivyo mzee Mtei. Kwa mtu yeyote ambaye amefikia kwenye nafasi ya wenyekiti wa taifa wa chama chetu, atakuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama maisha yake yote, ukiwa mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo imekuwa hivyo kwa marehemu Bob Makani mpaka alipofariki, imekuwa hivyo kwa mzee Mtei, pamoja na kwamba yuko amezeeka sana, lakini mjumbe wa kamati kuu wa muda wote, na Mheshimiwa Freeman ana sifa hiyo, ni mjumbe wa kamati kuu wa muda wote. Mengine mtafuteni nyie mumuulize kama waandishi wa habari bana, tumeona watu wanasema hivi.
Alisema mpo nyinyi viongozi.
Yes, kwa sababu watu wana haki ya kutoa maoni na mimi siwezi kuingilia maoni ya watu, na ndio kitu ambacho tunakipigania, tuwe na a free country ambao watu watakuwa na maoni ya kuona mambo na kusema mambo. Ndio mambo tunayoyapigania, ndio principles ambazo Freeman amecherish na sisi tunazicherish, kwamba tuwe na society ambayo inaweza kuhoji ikiona mambo hayako sawa, inaweza kuhoji viongozi, inaweza kuangalia mambo yote. Kwa hiyo wananchi wana haki ya kusema wanayoyaona dhidi yangu, dhidi ya mtu mwingine yote. Hata mimi kuna wakati wananchi wanazungumza mambo mengi kuhusu mimi, mengine wanapatia, mengine labda wanakuwa hawana taarifa za kutosha. Mkimtafuta nyie mumuulize baadhi ya maswali, ana uwezo wa kuwajibu. Lakini nimesema hoja kwa mfano ya no reforms no election ni hoja ambayo tuliazimia kama chama baada ya kuwa na uhakika kwamba nchi hii uchaguzi hauwezekani tena. Tulikwenda kwenye uchaguzi wa mwaka 2019 ambako chama chetu kilikuwa kinaongoza almost 30% ya serikali za mitaa. Tulikuwa na karibia asilimia 20 na kitu ya vijiji na vitongoji 2014. Tulipofika uchaguzi 2019 tukapoteza, CCM ikapata 99.9%. Haijawahi kutokea hata kipindi cha chama vyama vingi vilipoanza, haijawahi kutokea hiyo margin ya ushindi kwenye in any democratic country kwenye dunia hii. Ni sisi pekee imewahi kuattain hiyo 99.9%. Watu wetu wakaondolewa kwenye kugombea. Kama mnakumbuka, mwenyekiti ali kufika saa 4 asubuhi akaongea na taifa, akawaambia watu wote, wagombea wote nchi nzima wajitoe, kwa sababu ilikuwa ni vurugu. Kwa tukajitoa, CCM akashinda asilimia 99.9. Tulipokuja kwenye uchaguzi wa 2020, chama ambacho tulikuwa na wabunge 70 tukapata mbunge huyu mmoja. Mwaka 2021 tulikaa Ya chama tulifanyia sehemu inaitwa Ukambani kule Kenya panaitwa, na mimi nilikuwepo, hoteli inaitwa Kusiombunguo, iko nini Machakos I think, kitu kama hicho. Tukakaa pale siku 5, tukaazimia bila wabunge bila nini, namna tutafanya siasa zetu, na tukakubaliana kwamba tupiganie mabadiliko ya kisheria na kikatiba 2021. Kama hakutakuwa na mabadiliko hayo, hakutakuwa na uchaguzi. Tuliazimia 2021. Ilipofika 2021, Rais Magufuli akafariki, akaingia Rais Samia madarakani, akamkamata mwenyekiti wetu akamweka ndani miezi 8. Baadaye akatoka, tukaenda kwenye majadiliano, akatupa hope kwamba kuna mambo yanaweza kubadilika. Tumezungumza watu wakanani, tukakubaliana kwa sababu ametuahidi na kwa sababu anasema yeye hawezi kufanya vitu kama alivyofanya Magufuli, twende kwenye uchaguzi. Na unakumbuka hata makamu mwenyekiti wa CCM Kinana, mbona mnaingia kwenye hizi kumbukumbu zipo siku hizi, YouTube inatusaidia kutunza sana kumbukumbu.
Tunazo tunaziona.
Alipokuwa kwenye mkutano mkuu wa ACT Wazalendo akasema mtu aking'atwa na nyoka hata akiguswa na jani anashtuka. Kwa mimi naelewa hofu yenu, anawaambia wanachama wa ACT kuhusu uchaguzi. Kwa hiyo lakini nataka niwaahidi rais huyu Samia atafanya uchaguzi huru na haki. Tukaenda kwenye uchaguzi kwa sababu ya imani ambayo alikuwa ametuahidi Rais Samia, na mazungumzo yaliyokuwa yameitwa maridhiano na mambo yote hayo. Tukaenda kwenye uchaguzi wa 2024. Kipi kilichotokea mwaka jana Novemba? Wagombea wetu kwa mujibu wa waziri wa TAMISEMI ambaye pia ni mkwe wa rais, waliondoa wagombea wa upinzani 26,500 kwa sababu za kushindwa eti kwamba wameshindwa kusoma na kuandika, si wameshindwa kufanya nini, wameshindwa kujaza fomu, sababu ambazo sio za kikatiba. Katiba yetu inaweka sifa za mtu kuwa mgombea wa kijiji, kitongoji, mbunge, rais. Hayo masharti ndio tunapaswa kufata, masharti ya kikatiba. One, huyo mtu awe raia wa Tanzania, awe na umri unaojitosheleza miaka 21 na kuendelea, na ajue kusoma na kuandika. Ndio sifa pekee. Hakuna sheria nyingine yoyote inayoweza kutungwa ikaenda against the constitution, kwa sababu katiba ndio sheria mama. Kwa tulipoenda kwenye uchaguzi wakatuondolea wagombea. Kwa Rais Samia akaenda kinyume na ahadi yake aliyokuwa ametuahidi.
Wewe kwa nini okay.
Namalizia point hiyo, namalizia hiyo point. Kama unakumbuka mwenyekiti, tulipokaa kwenye kikao cha tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka jana, aka sasa baada ya kujihakikishia tumekwenda kwenye uchaguzi wa 2019 tumefanyiwa uhuni, tumekwenda kwenye uchaguzi wa 2020 tumefanyiwa uhuni, tumekuja kwenye uchaguzi ambao Rais Samia alituahidi tumefanyiwa uhuni. Mwenyekiti mwenyewe akasema hatutaenda kwenye uchaguzi mwingine bila reforms, na yeye
Mwenyekiti nani?
Mwenyekiti, mwenyekiti nani?
mwenyekiti Mbowe iko kwenye public domain, na yeye ndo aliyetangazia nchi, ndo aliyecoin hii statement kwamba no reforms no election.
Mbowe. Okay.
Yeye ndo aliyecoin kwenye kikao.
Makamu.
Sasa kuna watu walikuwa viongozi wetu.
Ngoja kabla hujaondoka tu hapo unakuja. Unaona hapo ulipokaa hapo. Hapo wiki iliyopita tu, hata sio siku nyingi, ukienda YouTube utaona aliketi Salum Mwalimu hapo. Mtu ambaye kwenye chama chenu alifikia hatua ya juu kabisa ya kuwa mgombea mwenza wa nafasi ya urais wa nchi hii, ambaye kama mambo yangekuwa ndivyo yalivyo, tungekuwa yeye ndo angekuwa makamu rais wa nchi hii.
Yeah. Yes. Yes.
Akasema hivi, namnukuu hapo, kwamba nendeni mkanionyeshe ni andiko lipi ambalo tulikaa kwenye chama tukasema no reform no election, ndio hichi ambacho wanakitekeleza sasa hivi. Kwa hiyo mtu huyu ambaye alikuwa kwenye chama kwenye nafasi ya juu anasema no reform no election haikuma.
Hiki ambacho nyinyi mnakifanya. Wewe sasa hivi ni makamu mwenyekiti bara, mnaendelea kutuaminisha kwamba no reform no election. Tumwamini nani wakati walioanzisha
Mm.
Wao wanasema sicho wanachokimaanisha.
wanasema hawakumaanisha hivi, na ninyi mnaendeleza hiki ambacho mnakisema, mnatuchanganya.
Mm. Sawa.
Tufanyeje? Mmemaanisha nini kwani?
Ngoja.
Maana yani no reform no election ni nini?
Ni nini? Labda tukusikie wewe.
Na maana tuanze hapo kwenye base.
Yani hakuna haja hata ya kuleta haya maneno ambayo mimi napata shida sana, na ni lazima tubadilishe jamii tulionayo. Jamii hii watu hawaogopi, hawaoni aibu. Mtu anaweza kuambia rangi ya kijani hiyo ni blue na akawa anatetea hiyo hoja. Sasa tukiwa na jamii ya aina hiyo, we are going taue nchi.
Unamaanisha nani? Nani unamaanisha?
Sikiliza, a simple meaning, wala uhitaji kwenda chuo kikuu, ni kwamba no reforms maana yake nini? Bila mabadiliko. No election, hakuna uchaguzi. Sasa yeye
Issue ni mabadiliko gani?
Mabadiliko gani
yes, mabadiliko ya sheria.
na uchaguzi gani?
Na tulipokwenda kwenye, ndio maana Rais Samia alikuja na 4R, zilitokana na discussion tuliyofanya. Mimi nilikuwa kwenye timu, Salum Mwalimu hakuwemo miongoni mwa watu watano tu waliochaguliwa na Chadema kuwakilisha chama kwenye mazungumzo na CCM na rais. Nilikuwa mwenyekiti Mbowe, John Mnyika, mimi, Wakili Mtobesya na Zeudi Mvano. Salum Mwalimu was not in the picture, hakuwemo. Lakini vile vile Salum Mwalimu alikuwa kwenye vikao vya chama. Sasa wewe ni jukumu lako wewe ungemuuliza tafsiri neno no reforms no election maana yake ni nini?
Nilimuuliza akaniambia,
That is a very little meaning kwamba no reforms no election.
aliniambia hivi Heche, aliniambia hivi Salum Mwalimu kwamba no reform no election haikumaanisha hatutashiriki uchaguzi, lakini ninyi sasa mmekuja mmeingia madarakani, jambo la kwanza mlilolifanya mkawaita watiania, mkazungumza nao na kuwaambia kwamba hamtashiriki uchaguzi mpaka mabadiliko yafanyike, kitu ambacho wao wakaona mmekiuka makubaliano, ndio maana wakaamua kujitoa. Sasa ninakuja hapa kwenye utekelezaji wa haki yenu ya kikatiba na haki ya kisheria ya kuto kushiriki uchaguzi, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya nchi hii uchaguzi upo na ndio maana unaendelea, na ndio maana nitakuja kukuuliza nyinyi mtafanya nini, lakini kwa sasa mnatakiwa unijibu hapa.
Mna michakato gani ya kuelekea uchaguzi?
Je, hamuoni kama mnaipoka haki ya wanachama wenu kwa kuwazuia kushiriki uchaguzi, wakati nyinyi kama viongozi, kamati kuu kule juu, hamkuelewana na mkutuletea kitu ambacho kinafaa?
Ndio maana nasema unataka kusikiliza wapotoshaji au unataka ambao wanatumiwa na dola?
Kwa sasa wewe ndio makamu mwenyekiti.
Listen, ndio maana nataka kujibu. Unataka kusikiliza wapotoshaji au unataka kusikiliza uongozi unasema nini?
Wewe.
Nataka kukusikiliza kiongozi.
Iko hivi. Iko hivi.
Yes.
No reforms, no election ni azimio la mwaka 2021, sio la leo. Tulipokwenda kwenye uchaguzi 2024 ni kwa sababu tuliahidiwa kutoka kwenye mdomo wa rais kwamba mambo yatakuwa sawa. Yalipokwenda hayakuwa sawa, tuka ignite wazo letu likajadiliwa kwenye vikao. Salum Mwalimu alikuwa naibu katibu mkuu, au wengine wote waliotoka Chadema walikuwa kwenye uongozi.
Benson Kigaila.
Tukakubaliana sasa tusukume kupigania mabadiliko, kwa sababu hata tukienda kwenye uchaguzi kwa namna hii hatupati chochote. Watu wetu wataenguliwa, watu wetu watauawa, na hatuko garantii kushinda hata kiti hiki kimoja. Na bahati nzuri au mbaya, hao wote hakuna ambaye amewahi kushinda kuwa mbunge. They know nothing. They know, hakuna mtu anajua what it takes kuwa mbunge wa upinzani. Wako hapa wengi walikuwa viongozi wa makao makuu, secretariat, wanalipwa. Hawajui adha ambao wanapitia wanachama wetu ambao hawalipwi chochote kule chini. Na mimi nimekuwa nikiwa challenge kila siku. Na kusema hivi sio kwamba nakuwa pompous, nasema ukweli. Benson Kigaila amegombea ubunge tangu 1995, hajawahi kushinda.
Lakini
No wonder hawa watu hawajai kushinda uongozi, kwa sababu kama fikra zao ndio hizi, wanashindaje? Kwa sababu listen, hatuendi kwenye uchaguzi kuigiza. Sisi ni watu halisi, tunataka kufanya mabadiliko hayo ya nchi hii ili kweli ipate viongozi wanaostahili. Na kwa kumalizia hilo, ili sasa niingie kwenye kuonesha kwa nini tunasimamia hapo na direction ya chama. Tuseme basi hiyo hoja tukubaliane labda hiyo hoja haikuwa ya uongozi uliopita, kitu ambacho sio kweli. Hiyo hoja ni ya uongozi uliopita ambao mimi nilikuwa sehemu ya huo uongozi, Lissu alikuwa sehemu ya huo uongozi, Salum Mwalimu alikuwa. Sisi tunasimamia maazimio ambayo tumeyakuta kwenye chama, tunaendeleza, na iko kwenye public domain, iko kwenye public domain. Mngefanya kama alichofanya yule bwana wa TV gani, alichukua nani akawawekea hapo kwamba huyu alikuwa anamaanisha nini.
Yeah.
Ungeweka hapo statement ya mwenyekiti, then umuulize, wewe unapingana na hoja aliyoisema mwenyekiti, unapingana na hoja aliyosema naibu katibu mkuu nani bara. Actually naibu katibu mkuu alisema, ukisikiliza yale maneno yake wakati ule, kwamba haitawezekana uchaguzi, hata hao wanaotaka kwenda kwenye uchaguzi hawatafanya. Sasa walimaanisha nini? Kwa hiyo hii ni hoja ya chama ambayo ilikuwepo, lakini vile vile hata uongozi mpya ulipoingia ungeweza kuja na mawazo yake mapya. Hatulazimishwi na yeyote kusimamia mawazo ya uongozi uliopita. Tuna uwezo kikatiba, tukaita vikao kama vitatuunga mkono, tukasema uongozi mpya ulisema tuwe na magari 4, si tunataka 20. Watasema sio maazimio yetu, kwani sisi ni watumwa wa uongozi uliopita? Kuna mambo mazuri ya uongozi uliopita tutaendeleza. Kuna mambo ambayo tunaona turekebishe, tutarekebisha. Na ndivyo hivyo uongozi unaorithishana. Hata uongozi wa nchi, alipoingia Magufuli amelazimika kufuata aliyofanya Kikwete?
Hapana.
Sio lazima. Kwa mimi nawashangaa kwanza wanaposema hatukuazimia. So what?
Wanadai wananyanyasika ndani ya chama,
No. Kwenye hii hoja hii ya kunyanyasika ni mengine tutayazungumza.
hawasikilizwi. Yes.
Hii hoja ya no reforms no election
No election.
ni it's a simple question. Wakija hapa next time waulize, basi tukubaliane haikuwa ya kwenu. Nyie hamkubaliani nayo. Kwani uongozi mpya hawana haki ya kuja na hoja yao mpya?
Sasa ndio mmekuja nayo, ila inaminya haki ya wanachama wenu ya kugombea.
Sasa tuende kwenye hicho kinachoitwa haki. Tuende kwenye hicho.
Lakini ngoja kabla hujafika kwenye haki, mimi naomba nikuulize swali moja kuhusu hiyo no reform no election.
No. Yes.
Kwenye no reform no election ni kweli hamshiriki uchaguzi kwa sababu kuna mabadiliko ambayo mnatamani yafanyike, yafanywe na serikali. Lakini wakati huo mnapopambana kutafuta, wewe umekuwa mwanasiasa mkongwe, umekuwa mbunge wa bunge la 11, ulipambana kutengeneza misuli mpaka kumtoa mtu madarakani na kuwa wewe mbunge wa jimbo. Kwa nini msingetumia njia ya kutafuta, ukiwa pia mwanaharakati wa demokrasia, kutafuta demokrasia kwa njia nyingine badala ya hii ya no reform no election? Kwa sababu tunaposema no reform no election, kuna watu ambao ni wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na kama ambavyo unaona Chadema ni chama ambacho kimejenga misuli ya muda mrefu sana. Kwenye wale waliojenga misuli, wale ambao tayari wako tayari ni wanachama, mnawaweka kwenye sintofahamu, tunaelekea kwenye uchaguzi, lakini nyie hamshiriki uchaguzi. Kwa hiyo ina maana bado kwenye swala la demokrasia mnakuwa mmetoka, na pia mnaweza mkawa, tunasema ni kama mmetengeneza hofu na kuamua tunasema mmeparalyze kisiasa. Kwa hiyo mmeamua kuacha kwamba mambo yaende ndivyo yalivyo. Hiyo ndio demokrasia ya kweli.